Mna worry nini inaendelea? Podcast Thursday in the gym. Na today tupatana hapo kwa hot seat.
What we're focusing on sahi ni ku gain some weight. Gaining some weight kila siku. Kwa maana podcast Thursday tumeenda kwa gym to gain some weight.
Podcast Thursday mazee guys. We have decided to do it in a different way. Kwa gym, you can see. Tupatane pale kwa hot table tuongee mengi. Shukran guys.
Wewe unadhania chapo imewekwa carrot tulikula wapi?
Mimi niishi kwa jirani.
Ai, kwa jirani buda. Chapo imewekwa carrot tumekula kwenu?
Mimi nilikula kwa hoteli.
Secret.
Mimi hata sijaikula mpaka saa hii.
I'm the only person. I'm the only person.
Mimi nilikula
Am I ready?
Ever ready.
Was born ready to attract HIV.
born ready to serve.
Was born ready to attract HIV. Bro. Wacha mchezo wewe.
Make it.
Wacha mchezo, wacha ulevi.
Like uko Nairobi, yes.
Kuna history fulani ya tukiwa watoi. Our mom used to pakulia miguu.
Umechinja, umeosha.
Isahau siku kunanga kuku huo na misbehave. Sasa punishment day.
Kwani mbona akule mingi na mimi nikule kidogo?
Wait.
We are all equal. Bro, stao hapo huwezi ingia, huwezi totoe ni yako waste yako ufala.
Hiyo umegharamika zaidi.
Malisema
Sasa ni sikubu. Hata ikiwezekana hata wanapata wengine. Sasa kuna watu wanaenda wanaharibu zaidi.
kuna mwingine anaweka kubwa zaidi ya vile alilipa.
God my people, my name is Mexican Dot.
Wagwana, wagwana.
And ukiwa hapa hivi leo umejipata hapa ndani, jua ni sisi ndio tuko. Ama ni aje maguys?
Sisi ndio tuko bana.
Ndio nyinyi hao. So leo tunapiga shughuli moja ya kishua. Ni tunaambiana bro to bro. Mkaje lakini
Very best. Leo tunabadilisha background kidogo, lifestyle pia. Ukiangalia mandhari. Ilikuwa sema maudhui, ilikuwa maudhui ya
Maudhui. Mungu akikubless una change maudhui,
Mabuni, mandhari.
bana.
mandhari,
Bana.
Zote zote bana.
msimbo zote una change. Yeah.
Zote zote bana.
Yeah.
So leo tumejipata kwa gym ya New World.
Why gym? But that Adam did introduce.
Oh.
Tulia. Acha kwanza wajiintroduce.
Sisi
Wewe nani?
The gym guys.
KB unaweza nita African. African.
Hata jina yake.
Amefikiria sana.
I've been missing these cameras.
Una load hadi jina.
Nashinda mara anafikiria jina yake sana.
Tunaona next.
Okay. Hiyo msaba yangu hapo. Ukienda the platform social media of course. Kumtafuta nitakuwa hapo, I'm available.
Hawezi kukosa.
Available, available.
Ever ready.
Ever ready.
Was born ready to attract HIV.
Born ready to serve.
Was born ready to attract HIV.
Kuna kitu jamaa amesema ati ukimtaka umpate kwa social media. Kwani kwa hii century yenye tuko sahii kuna mtu hayuko bado kwa social media?
Wallahi wako
Walai.
kuna wako.
Like mtu ukimpigia phone call hayuko, ukiingia WhatsApp hayuko, ukiingia the Facebook ya kitambo ile ya ilikuwa ya blue ako.
Ile ukifinya like inatoka sauti.
Alafu ndio ni ile yenye unaweza sema mimi na QM7 we are busy dying huko Busia.
Bana.
Hawa watu wanafikiria nini by the way?
Alafu kuna mtu hayuko Instagram,
Hawana hata kitu inawasumbua kichwa.
Bana.
Azimia yuko. Kuna watu
Wallahi wako. Wako.
dunia gani wadau niende?
Sasa unasikianga kienyeji Pro Max. Sasa ni wewe hujasikia tupi.
Sasa kienyeji promise ya WhatsApp na post. 19 years nilikuwa navanga hizo trouser zenye zimeshikwa,
Bana, trouser ingine.
imeshikwa.
Alafu kuna
Tu hiyo sasa ndio 2019 yangu.
na ile fulani ya black iko na luminous ya green hapa kando.
Hiyo ndio 2019 yangu.
Mmevaa hiyo shirt.
Good.
For real, mmevaa hiyo kitu.
Ilikuwa inaitwa off white.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Unavaa off white.
Muda nilikosana na mamangu karibu wiki 3 hatubongi.
Ndio hiyo white.
Yeah.
Mzazi hajabuy off white. Kila kijana mtaani anavaa off white.
Ameninunulia kijana.
Sweater ya off white. Kiatu hata ikakuja ya off white.
Mwanzo nazipigalia zote.
Hii ni 2019 yangu sasa. Vitu zenye hata sasa siwezi vaa.
Ukishavaa
Hata siwezi taka kubeba mtoto wangu.
Buda hizo bado watu kwa tuna struggle na ya pressure. Ikiingia hivi unataka kuingia hapo.
Taya walai.
Ikiingia hadi saa hii bado tu tunajipata hapo.
Struggle unataka ukae
Tunatusaidia saa hii kutoa mafikio kama hayo.
gyming man.
Show them.
This is what is helping us.
Eh, manze.
Je, mazee.
Kuongeza weight kila siku.
Unaongeza weight, unapunguza weight ukitoa stress at the same time.
You unapunguza weight na another weight.
At the yeah, burden.
Hapo na hiyo. Ndio maana napenda hii akili yako.
This is another weight.
Uh-huh.
Hii ni weight ingine.
Mhm.
Unatoa weight yako ya ndani na hii.
Unarusha nje.
Hii unairushia hii.
Nice.
Gym
So far how is the gym?
Gym iko best. Results zina come soon. Msikuwe na haraka. Results zina come.
Ziko. Ziko.
Mtakuwa results zina come.
ya kami.
Come.
Wasikuwe na haraka.
Vile usiharakishe, usiharakishe, ina come. It's come.
Yeah.
Yes, series
What's popping?
actually
Pushing tu na life. Make kila siku tu ufanye tu kitu inaweza kujenga. Sijenge watu.
Hiyo kitu inaweza kuwa kaa nini?
Minding your own business.
Wallahi.
Minding your own business.
But then I came to realize ukianza kumind business zako ndivyo pesa inaingia. Sio mna get.
Your own business. Juu nikisha involve business yako buda tutasonga.
Sasa nikiingilia hapa kila mtu apige tu shughuli yake tu man.
Itakuwa ni nafanya hii.
Kila mtu apige tu shughuli yake.
Focus on your own shit. Beba mzigo wako peke yako.
Nilikuwa nauliza nani ana date?
Date. Okay, as for now mimi na date.
Do you think Odem unaweza move in na yeye?
Na tuko naye saa hii. Siwezi sema mimi. I think so.
You think so?
Si ati I think, as for now mimi niko sure.
Unaweza? Nakwaje? Tuko live guys, tuko live.
Tuko live, ati yuko kwa nyumba.
Waambie wa subscribe. Waambie wa subscribe.
Subscribe kwa hiyo channel. Big up 254, si ndio?
Wa show support man.
inafaa top shota.
Top shot, top shot.
Top shota.
Mafans wako kwa wingi. Jeshi ni mjinga.
Hebu tupatie experience yako.
Plus jeshi ala. Siku zote.
Okay, sitaki kuongelea more about relationship juu manzi yangu ana uchingi podcast kila siku.
Patie experience yako.
Wallahi.
Kila siku. True fan.
Ni true fan.
Sasa siwezi sema ati nini nini, lakini hata yeye anajua. Cheki.
Hadi anajua na mdate.
Lakini hujajibu swali bado. Hujajibu swali bado.
Swali gani nataka nikuulize?
Ameuliza kama unaweza move
Mimi naweza move in.
Naona job.
Kazi.
Sasa hii tumefika tuna sacrifice.
There's time for everything.
for life man.
Tuna sacrifice. By the way, acha tu tuseme, Acha tu tuseme kwa hivi.
There's time for everything.
Kila kitu kiko tu kwa mpangilio yake man.
Yeah.
Inategemea una take risk gani.
Sai sina.
Hiyo risk ukitake ndo God anakubless. Sijui kama mna get.
No matter the small thing yenye unafanya,
You have to take risk. No risk, no Benz.
No risk, no Benz, no Porsche,
risk na hiyo.
Ah, toka yeye.
no Maybach.
So
Hakuna, no Tesla.
Tesla.
sasa kama una risk, risk ukiangalia kesho. So kesho you take another bigger risk. Yenye unafanya. Usifanye risk ya jana ikuwe ya kesho.
What do you mean, bro?
Fanya risk ya leo isikuwe kama ya kesho. Umeelewa?
Like
Kama leo umemake one step, kesho jaribu make another one. Umeelewa?
step zaidi ya leo. Oh.
Idea yenye uko nayo leo, si kama sahii kijana ameamua he has to lift weight, ajiweke fit. Risk kilo anaenda kuinua leo, ajaribu hata kama si kesho, the next month aongeze another kilo.
Ongeza. Okay.
Kama unataka kusucceed kwa hii life. Okay? The risk you take today,
That's wise.
Good points.
panda juu.
Na hiyo risk unafaa kuwekelea tuseme kama ni do unawekelea.
Kama ni do like umeweka 10 bob. Okay, 10 bob, but uongelee the least 10 bob, mnaelewa. 10 bob it's 10K. Kama umeanza bizi yako na 10K, jaribu kesho ikue. Usiende hata sana. And don't aim where you can't go.
Wait.
So kama Umewekelea 10 bob.
Ai wait.
Sikiza.
Sasa kama mimi najiona mimi ni MCA, nitakuwa MCA mahali. Kwani kuna mtu ananizuia?
Hakuna mtu anakuzuia.
Ai.
So ukiinvest na 10 bob, if you can invest there, unaweza invest from 10 bob to 20 bob. From 10K to 20K at once hivyo at that rush. Unaweza fanya, hakuna mtu amekunini, lakini there is another person mwenye anaweza anza na 10K, aende 12, aende 14, akipanda hivi.
You go. Kuna mtu Coming to that story of business, eh? Unadhania saizi ni business gani kijana anaweza anza na kumtoe kwa block?
Business depends on what you good at.
Profit. But mimi nafikiria opportunities.
Yaani kila kitu, kumaanisha kila kitu unaweza turn into business.
Everything.
Hadi kutuona sahii business.
Opportunities. Buda, kwani mwenye hii gym saa hii gym kwani amefungua afanye nini?
Si tumemlipa.
Uko hapa, you pay to be here. And that hapo ndo unasikianga sasa money speaks.
Aha.
Sasa unasikia money speaks like kukua kwa gym unahitaji muda.
Super, choo,
Pesa. Pesa.
Bana, kwanza choo.
nyumba.
Bro, tao hapo huwezi ingia, huwezi totoe nini yako waste yako ufala.
Hiyo umegharimika zaidi.
Mama alisema
Sasa ni kubwa. Hata ikiwezekana hata wanapata wengine. Sasa kuna watu wanaenda wanaharibu zaidi.
Kuna mwingine anaweka kubwa zaidi ya vile alilipa.
So every risk inahitaji do. Itakuwa
So unataka kuniambia hadi matajiri wako na stress zao?
Ai.
bro.
Wako ziko.
Like vile uko na shida ya 10K, kuna mtu ako na shida ya 10 million. Napigia Mexican. Mexican, hello? Uko poa?
Unaweza niokolea?
Sikiza, sikiza.
Eh?
Hello Mexican, are you good? Ah, bro niko fiti.
I'm good.
Uko wapi sasa hivi? Nimeingia Dubs jana. Na uko wapi? Ah, South Africa. Muongee biashara watu. Niko nakwambiaje buda? Hebu nirushie do ya fulani fulani. Sema nirushie dola. Nirushie $250 million kitu kama hiyo. Nakwambia unahitaji lini? Saa hii. Akurushie. Those people are talking of dollars bro, ma 20 M's, 20 million ya Kenya. Kwa nini nikuulize like Salasya anaweza pigia Jalango amwambie nirushie 20, nirushie 2500 ya mafuta. Ndani anaweza fanya hivyo?
Yes.
Wanaongelea pesa gani? Najua sasa si tuko kwa hood mimi na wewe, sasa ndio unaweza niomba sasa ngapi?
Mzee niwekee chwani bwana. Saidia chwani niingie hapo kwa bantilia.
Yes. Niokolea hapo mbao.
Unasikia? Like sasa hii ndio pale sasa sisi sasa hii tuko na kuna wao wako huko.
Hadi sisi tuna aim tufike hapo.
Pia sisi
Maze.
So shida itakuwa tu the same tu.
tunataka tufike huko. Shida ni same. So I was to those families sasa wenye wako fiti, mtu anapiganga hesabu daily.
So kila mtu na kesi yake.
What if kesho nikose? What if kesho niko? Familia itakuwa aje? Bro, from high unajipata hapa chini. Watoto walikuwa group of schools. Wife alikuwa na drive nini nini shopping hapa na pale. Nashuka bro.
Wanga ba.
Mnatokanga kwa mansion mnaenda bungalow. Kwa bungalow mnaingia 3 bedroom za huku mnaishi na wasee. Kidogo kidogo mazee.
Na hivyo tu.
Na mlikuwa juu
Kwani nini imefanyika?
a single sleep. Teleza tu kidogo you're done.
Yaani makosa moja inaweza fanya hiyo kitu yote. Like one mistake hizo vitu zote.
Turn down, turn down.
Na makosa inaweza kuwa kaa gani?
Sasa ndakwambia nini?
Labda wrong planning.
Yeah.
Sema makosa moja shida.
Makosa ni the person sasa uko na yeye. Sasa ndo nakurudisha na kwambia mimi sasa hii demu niko na yeye, naweza ishi na yeye.
Haiwezi kutoroka for sure.
I guess. Si ati I guess so far so good.
Oh.
Umeamua ni yeye na ni yeye.
Ni yeye na ni yeye. Juu haina haja.
So mpige tag. Mpige mention.
Bana, hebu mention.
Mpige shout out.
Mention ya baadaye, turudi hapa, turudi.
Shout out. Shout out. Mpige shout out.
Mtasahau, tulia.
Shika yeye. Shika yeye.
Okay.
Mpige shout out, man. Say hi to
Hauwezi kuwa unamwongelea hivyo vifiti.
Iko
your baby.
Huwezi kuwa unamwongelea hivyo vifiti alafu
hapa, iko hapa.
Soma soma le.
hebu inama basi tuone. Inama, inama basi.
Ya lebu ndio hiyo.
Inama, inama. Sasa umeinama. Huyu jamaa ni mrefu hiyo design.
So tulia, tulia, tulia.
Hata hujainama.
Okay, Allen. Allen is her name. So nilikuwa nakwambia unapata uko na wife wako, uko fiti. Slide tu kidogo, shahepa.
Vitu zimerudi kwa ground, man.
Kuna ude mlikuwa umemzoesha life fulani, Ya kijuujuu. Akitaka unamwekea. As in, if she needs, she gets. Sasa utifa kose.
Buda na venye kila mtu ameplan tu ako serious na dem fulani, ako serious na dem fulani.
Yeah. So
Melissa umejipata hapo?
Aiwa.
ukiwa serious na huyo dem sasa, we msome
Basi wewe bado hujafika level yetu.
ujue like huyu mtu nikiwa sina anaweza kaa.
Naweza kula nini?
Nadhani nikuulize wewe saizi unajua mta kula nini sasa?
Tata saba. Ni saa ngapi?
Lunch.
What time is it? It's 1:48.
DJ pull up.
Kula mchele.
It's 1:48.
Man,
Rice.
1:48.
hujui.
Sijui sijakula hata hiyo.
Ni Mungu tu aingilie kati.
Those few hours ziko hapo nyuma.
Hujakula anything.
Sasa chakula is not everything. Unaweza kula. Sasa umekula, as in, umekula yes, but you're not satisfied.
Bado.
Bado.
Could there be one thing that
Na si kukula ya chakula ati you're not satisfied. Si umekula chakula umeshiba, umesikia yeah, nimeshiba. Lakini mindset iko na starvation yake.
could there be this one thing yenye like na feel ukihave unaweza kuwa satisfied? Like huyu jamaa amesema chakula unaweza kula huwezi kuwa satisfied na unashangaa. Unaweza kuwa ni ile kitu moja tu ukipata una feel yeah I'm satisfied.
Buda, tebu jigift. Jigift. Amua tu sahi na give by the gift ukitaka kujua we ni nani.
Gift yourself.
Jigift na kitu mzuri yenye unaweza sema hii kweli this is me. For example, kama saizi unajua huwezi afford gari. Labda wewe mwenyewe unajua huwezi afford gari.
Ilikuwa lazima nikumbushe.
Ndio nakwambia gift yourself itakaa.
Sawa. Sawa, now gift yourself. Okay, what can you gift yourself sahi?
Sasa
Sahi. Right now. With what you have. What can you gift yourself?
I miss labda tu niende nikule vitu sijai, like niende tu mahali nikule new things kwa mfano sasa zenye nimezoea.
Budget ya ngapi?
Yeah, like, yeah, with cash, gift yourself. With your cash, gift yourself.
Around 7 to 10.
Okay.
Ni jitreat tu eh.
Okay, gift yourself and then I gift myself.
Ah, yenyewe niko nje.
Sasa kitu naweza jigiftia.
Unaweza jigift.
Naweza jigift nduthi.
The last time kuna mtu aliniambia usiwahi sota ukose kusema kufikisha.
Pardon, pardon. Weka mic vizuri.
As in, usiwahi sota ukose ndio inaweza kufikisha uchakwini. We?
Guys, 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 guys. Kuna chemka.
Bro, usiwahi sota ukose ndio inaweza kufikisha wapi? Ocha.
Kocha kwetu.
Unaweza kosa ndio inaweza lipa rent. Lakini usikose ndio inaweza kufikisha ocha.
Nakubeba tu blanketi na nguo mbili.
Leave alone kubeba blanketi, fika huko ukiwa uhai.
Juu kumeharibika.
Juu hapa it's no longer there, bro. Imeisha. Okay, like ni kama sahi mimi, okay, not mimi juu siwezi sema hivyo. Wewe sahi ikiharibika ni Kitengela. Kitengela yako ikiharibika,
Option penye nazaenda.
fresh penye unawezaishia.
Naweza ingia Thika.
You got malazi Thika, you got your way of survival. Sasa hata si lazima malazi, bora umesurvive.
Man, you breathe in.
So sasa ndo nakwambia.
Lakini ushago unaenda unalalia kwa mgongo hivi.
Nakwambia sasa.
Wacha hizo, wacha toa mahindi kwa gala.
Nakwambia sasa. Ndio sasa nakwambia like umesota umekosa bei inaweza kufikisha ocha.
Peleka kisiagi.
Na ocha unaweza kuwa stress free. Like umepiga simu ocha, hata si lazima upige. Wewe bado umefika wamekuona. Bro, hata kama ni kulala unaweza lala kwa granite.
Hapo utaitishwa rent.
Juu Nairobi kumenoka.
Kwa sababu unaweza lala hata kwa dero. Tunaita dero. Nyinyi mnaita aje? Mnaita aje? Eko?
The same to now.
Na sisi tunaita dero, granary.
The same to
Umelala hapo ndani.
Sasa ocha granary inaweza lalika. Sasa huku utalala wewe.
Cheki, hiyo sio tabu.
That's not a taboo.
kama una namna, una
Hiyo sio tabu.
Okay, mi kwenu kama okay, kwenu sijui
namna.
Hauna namna.
kama ni tabu ama nini.
Hauna namna hadi unalala kwa gallery.
Bana.
Ni gallery granary.
Ni kama those people sahii wako Nairobi, unaishi fiti na wote huna keja. Bro.
Wacha mchezo wewe.
Uta make it.
Acha mchezo, acha ulevi.
Like uko Nairobi, yes.
Yake ni ulevi.
Unapiga luku zako fiti lakini yote hauna nyumba.
Hauna anything buda.
Hauna nyumba.
Hata it makes sense.
Uko ploti nao ukienda kunini hivi utaulizwa. Uko na kitu utajenga na hata kasimiti hivi.
Hautaulizwa. Okay, land ndio hii. Utalala kwa hiyo land.
Utalala kwa hiyo land.
Ndio maana ukianza kutengeneza Nairobi, make sure umetengeneza ushago.
Straight to reality, man. Usisahau. Zote zingiane.
Remember where you come from.
Usiwahi forget. Umesema ucheze na usikula hadi Ferrari.
Bana. So ukiwa Nairobi,
Ai, ai.
make sure deep down there.
Umebakisha ka 1500 2K mahali.
Kanaweza kufikisha home.
Unaenda mshahara.
Hii ni hii 50 bob ya mwisho ni ya nduthi.
Ai.
Kuna history fulani ya tukiwa watoi. Our mom used to pakulia miguu.
Oh, ile
Miguu na minyoo.
Ushajipata kwa situation?
Ushajipata hapo?
mimi nishajipata. Wallahi.
Kanyaga yeshi.
Design mmechinja kuku.
Maliza mnyonge.
Sema kama ni kakuku kenyu mmeboil fiti. Wewe ndio ulienda ukakata shingo kwenye kila kitu.
Bana, mimi ndo nimechinja, hata si mimi ndo nimechinja, mimi
Punishment.
Umechinja, umeosha,
nimeshughulikia.
Usahau siku kunanga kuku huo na misbehave. Sasa punishment day.
Hiyo siku umejiweka tu fiti.
Bana, kwanza umejipea morale, ulikichinja kwa na morale, leo nakula fiti.
Alafu unapakuliwa miguu.
Leo ni mimi na wow.
Alafu unapakuliwa miguu.
Miguu alafu na hii intestines. Miguu na kula intestines za kuku.
Kwani unapika hivi? Hizo si zinachomoka zinakuwa
Ushaikula?
Mtamu.
kusi wewe.
Ushaikula kitu?
Mtamu.
Kitu kitu ni tamu
Ai,
Okay,
sasa hivi.
mtamu.
sasa okay, unatoa hizo nini?
Eh.
Sasa vile tunatoanga ya mbuzi tunatoa hiyo ya kuku na inatoka.
Unazipanga hivi. Exactly.
Si ni hivyo tu.
Alafu unaenda unaitumbukiza tu pale ndani ikichemka tu. With a pinch of salt.
Yeye ndo hata ilikuwa fadhali.
What about damu?
Unaona?
Have you ever tried damu? The damu.
Nanga wenyewe. Hii hapa ime.
Mnaita wine. Ile fulani ya hii fulani unakata alafu una
Ah, hiyo ni shingo. Hiyo gale fulani hiyo ni sima
Hiyo ilikuwa
alafu kuna kinaruka hivi kwa sahani.
Hata nimeona hiyo ilikuwa fadhali hiyo mnaweka kwa supu. Hiyo intestine. Na sasa ilikuwa una pili hivyo kwa kamti, una roll hivyo round kwa mti. Alafu sasa wakati una roll hivi nyama bado inaiva kwa sufuria. Ni process. So pale kwa jiko kwa makaa direct unatumbukiza ile kitu kwa makaa hapo unaichoma tu kama nyama choma. Unaichoma hapo dead alafu hiyo unakulanga before.
nyama ikiiva.
Alafu hiyo wakati wewe unakula hiyo.
To whet your appetite, the main meal.
Unaongeza appetizer. Mbona ukule hizo vitu zote na nyama inaendelea kuiva?
Nafikiria sasa mbona usikule hii utupe alafu kwa nyama utawekewa miguu? Hata heri compensate na hii.
Mimi sijai jipata kwa situation.
Nyama utawekewa miguu.
Okoa, okoa. Oh, hadi ma rich kids.
Sijai jipata kwa situation.
Unakula tu because unajua pale iko.
Dude, we are all equal. They all equal.
Ni sawa.
Sasa ndio una deserve, una deserve, una deserve, una deserve,
Just
Ati mimi nimepewa familia kwa nini ya?
eh. Hadi wewe ni family member, unataka.
Kwani si nilikuwa si nimezaliwa hapo?
Buda akipewa hii unapewa hii.
Ai. Kwa nini?
kwetu hiyo ingengoja sana.
Kwa nini? Nyinyi mmechinja kuku. What parts yenye ulikuwa unatoa parts gani?
Nikikumbuka vizuri.
You can try to remember.
Tuseme at what age? Tuende na age.
Tuanze 4 4 5.
4, 5 years.
Class 4 5 hapo.
Yeah,
Oh, last 4, 5.
4 5 tulikuwa tunachezewa na shingo, mabawa,
Hapo tunaenda fiti.
Tuendelee, tuendelee.
Hapo tulikuwa tunaendwa na wewe sasa.
mabawa.
Kwa pamoja eh.
Unajua alafu kuna this day man. Unapewa kwanzia hapa. Alafu unapata nini imeroliwa hivi. But kichwa, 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 that was kichwa.
Tulia, tulia.
Sasa hiyo nayo kitu wana
Tulia, tulia.
Kwa hiyo na kichwa.
unaona hata ikisabiwa pale kwenye ile juu saa ingine nilikuwa naenda kuchungulia mapaka mkono na sawa.
Hao basi. Sasa unaona huyu ni wale wenye alikuwa anafanya hizo vitu for fun.
Sikuwa iona kichwa, sijui kichwa inaenda wapi.
Afanyi juu like unaweza fanya juu hiyo kitu itumike.
What do you mean for fun? Oh, hiyo intestine tunaongelea.
Hapa hapo kagali fulani umesema.
Hiyo yenyewe kama hiyo.
Hiyo sasa labda itumiki. Unaweza familia zenye zinazipika wenyewe wenye wanapika miguu sasa. Sasa.
You know point kuna wanazihitaji.
Bas.
Lazima ipatikane kwa sufuria.
Sasa hao wanahitaji.
Wanahitaji.
Alafu kuna sisi na wewe.
Mhm.
Sisi hatuhitaji, tumetupa sisi na wewe.
Aha.
Lakini juu wewe unaona ikiwa fun unaifanya.
Pia paka.
Azima iko for fun pale hivyo nitawekewa mguu. Si hata heri ni kule hii maana angalau.
Okay. Sawa, hapo mnakaribia kufanana na huyu.
Eh.
Sasa sisi imetupwa.
Mimi naweza enda nichezee nikitaka.
Ah, ni utaulizwa.
Sitaulizwa.
Intestines pekee ama hata miguu.
Sasa area yangu
Hata miguu hazijafutwa na mzee. Hata sasa bro, kitu unakula
mimi mnaanza ama mkienda gym.
Kichwa ni yako unapika.
unafanyia nini?
Kai.
Wote hebu ngoja budaka anasetiwa nini?
Okay, hiyo ni budangu sasa, si ni budangu sasa.
Anasetiwa part gani?
Asi anachezwa na huku mabawa bado.
Ai!
Aya, hata hizo mzee. Sasa kama mzee
Kwani hawezi kula?
Mamako anafaa kukimbizwa.
anakula mabao, unakula nini? Hata polisi.
Anakimbizwa mbona? Si
Sasa mzee anakula aje mabao?
Anapea
tunagawana. Kwani mbona akule mingi na mimi nikule kidogo?
Ah, wewe
Wait, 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 wait.
kama
We are all equal.
wewe
Kumbuka, sisi ni binadamu.
ni ile part ni kweli ya binadamu ni kweli. Sasa hiyo all equal hapo iko kidogo, hapo hapo ni minus one.
Eh. Si okay, si lazima ikuwe all equal, lakini mbona upewe?
Sasa unataka mzazi akipewa hapa, wewe unapewa huku.
Kwanza hata si mzazi sana, mzae.
Eh.
Mzae unapewa huku, yeye
Mzae sana.
Okay, sasa mimi ni okay, mimi ndio first born.
anapewa huku.
Mimi si okay, mimi sasa I'm grown. Mimi si lazima nipewe huko. Mimi hata nikipata mabawa, shingo nitakula. Sasa hivi hakuna kitu.
That side.
Juu mtaani tunakula hizo vitu.
That side. Sasa mlikuwa mnabishana na
That side. Okay, huyu uweza mwezi bishana.
sasa wewe unakula fiti.
Lakini mbona upewe nini hizo na miguu?
Kama unapewa hata ngoja. Giza na alikuwa anapewa kweli. Giza.
Giza lile yenye inatokanga mchanga.
Ehe, hiyo.
Ah, hiyo ilikuwa inakulwa na kuka.
Kweli ilikuwa inaenda.
Gizada. Nilikuwa napewa si mtu mkubwa.
Na nani alisema hii lazima ikuwe na mtu mkubwa?
By sasa that time ilikuwa ya mtu mkubwa.
Sijaielewa.
Na siku hizi zinauzwa hadi hapo nje kwa barabara.
Saa hii ni za everyone.
Woo, vitu vichenjanga.
Bye.
Kweli.
Like saa hii you can do what you want.
Hadi kwenye giza ilikuwa napewa mtu.
You can eat. Hey, mimi nimelelewa na babuka wangu. Babu ndiye angekula hiyo.
Na ulimi ya ng'ombe, ulimi ya ng'ombe, ulimi ya ng'ombe, ulimi.
Ukimpelekea nyama hiyo na hiyo kitu anakurudisha Nini?
Hiyo kitu vile nilikuwa nasikia kitu ifai kukuliwa. Mlikuwa mna
Ulimi buda na vile tamu.
hata hii
Hey, ui.
Na matiti ya ng'ombe.
kile kitu ifai kukuliwa.
Matiti hizo zilikuwa zinafanyiwa
Utakuwa uko planet gani? Matiti inachemshwa.
Zinachemshwa, ziko na mafuta mingi.
Alafu
Alafu kuna venye iko crunchy crunchy unakula imekaa.
Zinapikwa. Bas.
kile kitu inakuwa soft inakuwa aje crunchy na vile hukuwa soft.
Okay.
Kama ikipikwa inakuwa ngumu.
Si inachemshwa na moto mingi.
Hapo unasema wait a minute.
Ai.
Wewe tunaongea na someone from planet Mars. Yeye yuko dunia yenye tuko.
Kwani saa hii nikupe hizo miguu za kuku. Huwezi kula?
Ah, zile nilishazoea kuzikula sasa hivi bado nakula.
Ushazoea.
Alianza kula since utotoni.
Sasa kuna mimi saa hizo singekula lakini saa hii nakula.
Sasa
Ungekea kitabu ungekataa.
wait, ukula.
Mimi singekula.
Unasema mami.
Mama mbona unanipea hii?
Alafu atakubadilishia ukimwambia utaki.
Si mimi ni mtoto like.
Sisi ungerukiwa orthodox.
What are you saying, man?
Kama zile meme fulani za supermarket, mtoto analilia chocolate.
Toka hapa.
Wacha ujinga.
Okay. Like mbona nipewe hiyo time lakini saa hii naona iko fahamu.
Unataka kutest
Ustruggle ni hizo mfupa nini nini.
Ile ni adopt man angalau.
for fun. Hizo enzi man.
Hizo vitu zenye
Hizo vitu tumemiss yenye nafaa tuna work hard saa hii.
sasa mimi naona ikiwa
So okay, wewe na mtoto wako, do you think utafanyia mtoto wako the same way ile ilikuwa?
and I can survive on anything.
You know?
Like wewe na your familia, do you think itakuwa the same way vile ilikufanyikia last night? Na plan for the same thing ama different thing ya your kids?
Me and my family, me and my family. Bro, mimi nataka naamka hivi mtoto wangu ananiuliza, "Daddy, what are we eating today?" Mbio mbio kwa supermarket. Bacon, Weetabix, you know, manze. After that
Kwani okay, umetaja Weetabix. Have you been doing Weetabix?
sija try mimi. Mimi sasa nataka mtoto wangu aingie hapo sasa.
Umeshaikula Weetabix?
Okay, Weetabix.
Mimi Weetabix nimekuja naibia mtoto
Kuza.
Mimi hata saa hizi.
wa jirani.
Okay, Weetabix.
Mtoto wangu akiwachwa, naonja Weetabix. Buda, kuna vitu si tu kukula.
Wewe ulikula?
Okay, mimi sikukula lakini zilikuwa zinapatikananga on random times.
Nyinyi wewe umekula Weetabix?
I've eaten Weetabix.
Hey!
Nimekunywa hadi hizo maziwa
Wewe ni nani bana?
Umesikia kijana hajakula miguu, ukijana hajakula miguu ya kuku, ukijana
sijui za nani.
Hata kichwa.
hajakula minyoo.
Na lakini sasa hii nakula. Ni kama kitambo tulikuwa tunakatazwa kula mtura.
Ni kitu mbaya.
Lakini sasa mzazi hata mwenyewe anabai.
Ni kubaya.
Umesema na mzazi.
Ai.
Kubaya.
Vile mtura ina slap sasa kama mama yako hawezi kula mtura.
Mkuramu naye hawezi.
Ako planet ingine.
Hawezi kula na. Ngoja. Niko na swali away from hiyo story. Soka. Mbona jamaa kuna jezi hapa ya Liverpool. Leo nimeona leo kuna game ya Kenya. Leo Kenya sijui tumequalify kwa World Cup, ni trials ama ni World Cup something. Na leo kuna game ya Kenya na Gambia.
Like, what do you think, guys?
Okay, nikuulize swali.
Are we capable of
Nikuulize swali.
Bro. Hebu uliza.
Nikuulize swali. Ni timu gani inaendanga kurepresent Kenya ikienda out of Kenya?
Harambee Stars? Like inachanga nitoka Kenya, but sasa I guess ni Harambee Stars.
Buda, mbona mnajali hizo vitu?
Hey bro, ni zetu.
Wait.
Like,
Okay, he's a footballer.
Unasema wewe unasema wewe.
He's a footballer, usisahau.
Okay. Sasa
lakini jamaa pia si alicheza ball.
Ako na passion. Ako na passion.
usi mtu kama mimi, I used to play football, I used to support Chelsea, enzi kina Lampard, enzi kina Fernando Torres, enzi kina Obi Mikel, Samuel Eto'o, Peter Cech, John Terry.
Samuel Eto'o. Hai.
Sawa.
Nimalize na nani?
Alikuwa anaitwa
Diego Drogba, Didier Drogba,
ndio huyu sasa Diego Costa.
Na Costa.
Diego Costa. Yes, good man.
Okay, sasa.
Hizo enzi. Usikie huyu unasikia Van Pass.
Okay, sasa hiyo enzi ulikuwa unajali hao watu sana.
Nilikuwa na wajali sana manze.
Au ungelala kwa ujaenda kuona game ya Chelsea.
Ni ungeenda kuchungulia hivi kwa video ni.
Kwa sababu ukiona unamwagiwa maji.
Buda, we did that, we did that.
Ukiri kama
We did that.
Hiyo enzi ulikuwa ilikuwa si kitambo of course, but yes, ulikuwa
Ilikuwa ndio nilikuwa natoka primary
toka sasa time ulikuwa na watch ukiwa primary, sasa ulikuwa na watch wapi hizo vitu?
enzi ulikuwa unavaa kinyasa.
kwa center. But then nilikuwa center.
Kwa sentani sokoni.
Center,
Ni
Mahali
center.
sokoni.
kulikuwa na screen mwende muwatch ama nini?
Ah, ni sokoni.
Center ni kama wapi? Tuseme mtu sasa ako Kisaju akuje Kitengela. Kwake si unajua kwake ni town.
Oh, watu wa ni watu wa Nairobi wakuje wote. Ni hivyo ndo unamaanisha?
Bro,
What are you saying?
Sasa wewe unataka kumaanisha ulikuwa unatoka sasa kwenyu unaenda kwa huyo tajiri kuwatch ball.
ishanifanyikia
Kwenda kuwatch kwa tajiri fulani.
kwa kina mtu movie, kuendesha bike kwa mtu hivi.
Ngoja buda. Kuendesha nini?
Kuendesha bike.
Mimi nilikuwa na unatembea almost kilometers unaenda kwa jirani mahali kuna bike unaendesha.
Kuendesha bike. Bike ni moja.
Hey, ilikuwa mbaya mbaya.
Mnaiendesha nyinyi nyote. After that mna watch TV.
Kwani ushago zenu ni gani?
After sisikize mna watch TV.
Ushago zenu ni gani?
After watch TV mnadoea kalachi.
Bana, alafu unajua zile tabia.
Kalachi. Leo hiyo siku na balance diet kiasi.
Unajua zile tabia zenye unapewa food unajifanya hutaki.
Tumetoka mbali ndugu.
Okay, mimi nimeishi maisha.
Mimi nilisikulanga wenyewe. Unataka.
Yaani kwenu kulikuwa hiyo kitu.
Wewe kwa unadhania chapo chapo imewekwa carrot tulikula wapi?
Mimi nimeishi kwa jirani.
Ai, kwa jirani buda.
Okay, mimi nilikula kwa hoteli.
Chapo imewekwa carrot tumekula kwenu? Secret.
Mimi hata sijaikula mpaka saa hii. Hata saa hii
Mimi nilikula kwa hoteli.
I'm the only person. I'm the only person.
Mimi nilikula kwa hoteli.
Eh?
yaani chakula imewekwa kama like for what reason ama ndio ikae.
Hoteli. Inakanga sana yellow ishika.
Aya.
Alafu kuna zingine zimewekwa pumpkin.
Pink, pink.
Buda, hakuna mtu hawezi hapo.
Ah, tueni sasa bana. Ah, tueni
Crazy.
Hakuna mtu hawezi
sasa
Kwani uko planet
afford pumpkin.
hizo vitu zinawekwa ndio.
gani hizi maneno?
Sasa mimi nimezoea pale kwa bantilie.
Hakuna mtu hawezi afford pumpkin sasa. Kama ushago watu wana
Tebu inua, inua, inua.
Nimezoea pale kwa bantilie unafikiria irudishe irudi therapy
Tebu inua, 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 inua. Naona akili yako inapotea. Unafaa kurudi online.
ona ona ona
Hatujai kula chapo
niingie therapy.
ona, tulia tulia tulia.
imewekwa carrot buda.
Bro, kuna ya pumpkin, kuna ya carrot. Carrot ni ya tu wamepikwa wamekula ya hii ya pumpkin wakachoka nayo. Sasa wakakuja kwa carrot. Lakini pumpkin buda, si hata ushago kuna pumpkin.
Ziko. Mimi ile kitu nimekula like imeweka vitu kama hizo, kwa mfano ugali ya yellow.
Mnapanda wheat.
Hiyo tu.
Ugali ile ndio kitu mnono umekula.
Ilikuwa inakujanga na government.
Hiyo tu.
Ilikuwa inakuja na government.
Mahindi ni kama zilikuwa pia za yellow.
Ni hizo sasa government ndio sijui ilipeananga.
Hiyo tu ndio ndio niseme shit. Hiyo tu ndio chakula nimekula.
Funny.
Yeye inakaa like
Je, kula ugali ya brown?
Ugali ya papo, sema
Ah, brown
lakini
ugali ya papo.
ndio.
Ugali ya papo.
aya
Si ni hiyo sijui ni unga gani wanata hiyo.
like sasa hiyo ugali ya papo ni mahindi za papo ama ni nini?
Hakuna ugali ya purple.
Ni millet hapa si ni fingerlet hapa ni.
Basi hizo vitu zinatoanga hizi zinatoanga hiyo sasa hiyo ndio.
Ile fulani yenye ishangi unaikula ugali ukikula ishi buda. Hiyo ugali ishi. Hiyo ugali unakulanga ishi buda.
Yaani tamu na inaongeza pia.
Buda ugali ukipata na ume na supu supu hivi.
Shit, ina slap.
God come my way. Buda. Hiyo ugali na omena hivi. Yeah.
Ile ya papo.
Ina slap vibaya.
Ni nyingine.
Kwenye mchilala njaa.
Hatujai. Mamangu ni tajiri. Sawa. Na nyinyi?
But unaweza kula hiyo food na ushindwe kulala.
Nyinyi mshailala njaa?
Nashukuru God mimi sijai pia.
Unaweza kula hiyo food na ushindwe kulala.
Aje no.
Kuna nywako hivyo. Yawa shida tu imewaandama.
Nimekula lakini bado lala noma.
Ushindwe kulala.
Lala kama umekula chakula mbaya.
Ndio sasa
Usisahau hujai kula chapati imewekwa carrot.
nakwambia, Nyamaza.
Iko lazima unikumbushe walai.
Usikilize. Nyamaza. Maana sana nakwambia usiku sema umeniambia mimi nimekula nimeshindwa okay, nimekula nimeshiba lakini nimeshindwa kudoze. I'm thinking what of kesho? If kesho kuharibike. Utivu mwenye ameleta kesho asilete.
Okay.
You get? Na utivu wakuwa wako ama they are. And it's my time. What do you think? Itakuwa wapi?
No. No, wewe ushaikula ukashindwa kulala na umekula.
Nini hiyo?
Umeshaikuwa umekula lakini umeshindwa kulala. Na umeshakula. Like ulikuwa unafikiria ama shida ilikuwa nini?
Ya maisha yangu.
Basi. Wewe nafikiria kesho. Mimi nakula yes, kama saa hii takula yes. Malize kukula, kama ni simu nishikishike simu 1 2 3 game hapa na pale. Ndalala tu. Lakini umelala lakini ukiweza amsha unaweza tell something. Like tumelalia.
Before nifike hiyo point ya kukula na kulala, like I have planned about maybe what we doing tomorrow ama anything about. Ndio sasa nikishamaliza sasa ni kukula and then natulia naenda nalo, like plans before and then kula and then have good sleep, man. Lala to fit. Like okay, una schedule panga, maybe kesho nafanya hivi, kesho maybe I'm planning on this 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 and then sasa take you whatever you are taking and then like, lala utulie, kesho ikikam mambo inaenda vile inaenda. Like furthermore huwezi panga, tomorrow is unknown. Wewe mwenyewe huwezi panga, like mwenye anapanga ako juu mbinguni.
Okay, do you believe kuna kesho?
I do.
Okay, what do you like doing?
But you're free ama anytime.
Yeah, okay, when you're free.
Na saa hii hatuna free.
Okay, like okay.
Ni shughuli tumekosa. Saa hii hatuko free, ni shughuli ndo hatuna.
Kwani wakati ulikuwa unasomanga kwa kitabu unaambiwa what you can do at your free time, ulikuwa unajibu
At the gym, at the gym, at the gym, at the gym.
Inua gym, inua gym bana. Inua tena.
So ukiwa mdogo ulikuwa unasema wana be at the gym.
Ai.
Ah ah.
Ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nasema nilikuwa free. Nilikuwa nasema naweza tembea, nilikuwa napenda kutembea, nilikuwa napenda kutembea.
You can, yeah, explore.
Hiyo ndio wanaitanga kwa kizungu, ndio wanaitanga sijui ni hoover, wanaitanga kwa kizungu
So sasa saa hii
Hovering around.
hoover.
sasa saa hii as per now at your free time unasema unataka kuexplore Evergreen. Sasa ni hiyo tu ya kitambo.
Msee mjeje na yako.
You say change na yako. So I would like to kucheza ball lakini as per now sasa sichezi ball, nacheza pool.
Mbona uliacha ball na ama hakuna sababu?
I'm lazy, niliget lazy nayo na nilitumika vibaya.
But then mimi ni athletic. Naweza kimbia vibaya sana.
Walai.
If you never know, man.
Sasa mbona
Unaweza kimbia.
Nimetafuta academy sijaipata. Hadi ukitaka football kuwa serious academy.
Yeah, kuna huyu rafiki huyu alikuwa anaitwa Steve.
Kwa umeiva sana, ingia hizo magor, Gor Junior.
Ah, mimi nimeiva.
Si wana hizi vitu zinakuanga.
Unaenda tu zoezi bro.
I'm coming, I'm coming.
Hizi vitu ushago kwetu zinakuanga. Like mko na game game game, then those people wanatoka huko wanakuja huko.
Oh, the scouts.
Watch.
Oh yeah, scouts wanakubeba.
Watch. Bas. Those people wenye wamekuja huko ndio wanakubeba, wanakuja wanapendezwa na game yako. Wewe umeishia hivyo.
Kweli.
So usilale kijana, fikiria kuhusu kesho.
Yeah.
Na kesho ni ngumu kama huna do. Saa hii money is everything.
Kweli.
And peace of mind.
So guys, that story like usilale, we jitume tu, like just do anything. And thank you guys by the way, tumekuwa true sana. We've started like sasa tunaelekea mwisho. But this is not the end. Kuna more, like more, more, more. Kuna more. This is not the end. So anything we have something like we'll let you know guys. And then kama umesubscribe kuna ile notification button inaitangwa ile so ile kama subscribe utapata hiyo notification ujue kuna mengi mengi yaja.
Ala.
So guys, Mexican dot sign off as you do the gymming. Sign off, sign off.
So guys, if you want to have freedom of mind, eh? Freedom of mental state, yeah?
Yeah, freedom of mind. Stress free.
You do therapy.
Visit. Okay, but then gym is therapy.
Come to the gym, come to the gym.
Man.
Yeah, gym is.
We are out, man.